Miili hiyo unayoiona hapo ni miili ya Mfalme Lutenga pamoja na Malkia Waimai.
Masa, umepajuaje hapa?
Nimesikia wakati mrefu sana mpaka nafika hapa.
Nahitaji kufahamu, maana kuna siri kubwa sana kati ya mimi na himaya ya Kukulia. Sasa nachokifikiria mimi au nachokiuliza ni yangu, wewe umesafiri kufika hapa au mimi nikufahamu kama nilivyokufahamu? Hicho tu nataka nikufahamu.
Ilikuwa hivi.
Wewe udugu wangu. Sikia mama. Karibu shoga yangu. Mkae. Mtumia kinywaji gani? Naomba maji. Maji. Karibu shoga yangu. Hapa ni kwetu. Nashukuru. Shoga yangu. Nimepambana kweli kwanza maji sijakaa. Ngoja nimwite mama umuone tu. Msalimie. Mom. Anawahi kusikia mama. Mama yangu huyo. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Za huko ulikotoka?
Nzuri, vipi hapa nyumbani mnaendeleaje?
Sasa tujambo.
Mama, shikamoo.
Marahaba mama, ujambo?
Sijambo, za siku.
Nzuri, za huko?
Salama za hapa.
Nzuri, karibu.
Asante. Hatimaye leo nimefika.
Nashukuru sana kufika. Karibu sana.
Asante. Karibu sana. Sasa mama. Masa huyo, si unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Yaani mama, mmefikia wapi kwenye swala? Maana mama naona niangalie hivyo mbona nitishe eti.
Ah, ongea nakusikiliza. Nakutisha nini nakusikiliza?
Unajiita hivyo? Nimemleta ifi yangu hapa, anasema aje akusalimie, alafu anataka muone na kaka. Ni kweli.
Sasa ameshanisalimia. Au kuna salamu zaidi hapo?
Hapana. Na siku sijawasiliana na Madale, ndio maana nimefanya uamuzi wa kufika hapa nyumbani ili nijue yuko wapi.
Madale hayupo.
Hayupo. Hayupo, ameenda wapi? Au ametoka tu kidogo?
Hayupo. Hayupo, ameenda kuchumbia huko.
Mama na wewe. Mbona mkaripia hivyo mwenzio?
Mwenzangu huyu. Eh?
Mama, si mkwe huyo.
Kuna vijimambo vijimambo. Kwa hiyo ndio yamekupeleka kule umlete uje hapa uanzishe tena vijimambo eti.
Mama, mimi nilikuwa baadaye lakini samahani kwanza.
Ehe.
Anza kuwaka.
Ha?
Kaka huyu
Ndio amewaleta hapa eti.
Mama, unajua sio vizuri mkamwana wako ametoka huko aliko kuja kukusalimia. Wewe umeanza tena unataka kuanza mambo ya zamani. Mama, wewe sasa ameshaondoka kaka, au unajua kuna mtetea tu kaka sasa ameshaondoka.
Ndio nakwambia hivi, sikiliza. Una masikio mawili, nisikie. Hapa tulipo tunasubiria mkwe. Tunamsubiria nani? Mkwe. Kwa hiyo na wewe utamkubali mkwe huyu anayekuja, sio huyu.
Mama, sio hivyo mtoto wa watu unamfanyia hivyo mama, sio vizuri.
Hatumtambui. Binti mwenyewe hana hata adabu. Hana heshima. Kwanza mavazi amevaa mavazi gani? Yule mkwe wangu unampenda kutoka moyoni. Ni mchapakazi, mkarimu. Huyu simtaki. Yaani ndio umemkokota huko umemleta hapa afu unasema mkwe. Simtaki. Kwanza mavazi yake tu hayaonyeshi, yani hayana picha. Hatuvaiga hivi. Mtu anakuja ukweni, kavaa vimodo, kavaa sijui kafanya nini aka. Hatumtaki kabisa. Mimi namsubiri mkwe wangu. Anakuja mama.
Mkwe gani?
Huyo huyo.
Mama, kuwa na amani Masa, sawa? Yaani hapo utaolewa nakwambia, mimi ifi yako ndugu yako nipo utaolewa hapa.
Utaolewa na nani? Kwa lipi?
Tamuoa kakaangu.
Kwa lipi?
Mimi simtaki huyu wa kwenu, simtaki.
Kwa lipi? Umtake, usimtake, anaolewa na Madale. Hapo upo mama. Umtake, narudia, usimtake, anaolewa. Beba abiria wako uendelee. Kama unataka kumuoa, usichokijua sasa, Madale ameenda kuwa mtoto wa mfalme. Ndiye namhitaji humu ndani humu, si wewe tena.
Wapi?
Kama namtaka mfate huko kwenye himaya ya Makurumo huko.
Mama.
Mapenzi ndio yamenifanya nifike hapa. Nimekuja kwa ajili yako.
Masa. Hivi Masa, ukumbuki jinsi ulivyoumiza kama moyo wangu? Umesahau? Hivi Masa, hebu naomba uniambie, unahitaji nini kwenye maisha yangu? Unataka mimi au unataka roho yangu? Kama nimeshakuacha huko mjini mwenzetu na hela kwenu hivyo, labda ndo umeamua sasa mimi kuninyanyasa kupitia hivyo hela zenu nini? Sikia Masa, nikwambie, usinifanye mimi nikawa mtumwa wa mapenzi kupitia hela. Mimi hata sipo hivyo unavyofikiria wewe. Mimi na mtu mwingine kabisa ambaye ninayempenda, ambaye yupo ndani ya moyo wangu, na ndio maana nipo hapa tena mafichoni, nimefichwa, nimetekwa.
Usiseme hivyo. Nakupenda sana. Upendo wangu
Ah, Masa! Unaongea sana Masa. Sikia Masa, naomba ondoke.
naomba unisamehe.
Masa, naomba utoke. Masa, naomba Masa urudi mjini. Naomba achana na mimi, niache. Sio unaelewa? Yaani ukiniona mimi nione kama kituo cha polisi. Yaani naomba achana na mimi kabisa. Nimeshapona, nimeshazoea. Achana na mimi. Narudia, achana na mimi.
Nisamehe. Nimekuja.
Ah, Masa, nimesema niache. Masa, unataka nini Masa? Masa, nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya. Naomba achana na mimi. Niache.
Nipe nafasi.
Tuanze.
Naelekea wapi? Na imani hapa ni kwenye Himaya ya Mfalme Lutenga.
Ndiyo, mmefika. Na humo mmebeba nini?
Tutakueleza tukifika.
Twendeni.
Lwanze.
De.
Samani. Hapa ndipo kwa Mfalme Lutenga?
Ndiyo.
Safi sana. Ndiyo mtukufu wa himaya hii. Miili hiyo unaoiona hapo ni miili ya Mfalme Lutenga pamoja na Malkia wa himaya hii ambao wamefia kwenye mizimu ya himaya yetu.
Umesemaje?
Labda naweza nikarudia kwamba miili hii unayoiona hapa ni miili ya mfalme wa himaya hii Lutenga na Malkia.
Kaka. Malkia. Wifi yangu. Wifi yangu, naomba unyanyuke. Naomba unyanyuke wifi yangu. Kaka. Nini kilimpata kakaangu? Nini? Naomba mnieleze.
Bora kabisa nimefurahi. Bora kabisa mfalme kafa.
Wewe mimi. Yaani mimi nina furaha, yaani hapo moyo wangu yani unasuzika, yani bora hata mfalme kafa.
Yaani mimi alichonifanyia mfalme. Kaniulia watoto wangu na kizazi changu. Kwanza nimefurahi kabisa mfalme amekufa.
Kwa kweli hata mimi nina furaha. Wanasema jeti.
Yaani afadhali, yani mimi naona afadhali hata nyie. Lakini mimi yani nyie mnapoishia furaha yenu, mimi hapo ndo inapoanzia. Maana nikikumbuka ile siku alivyonipiga viboko, yani ninapata hiyo hasira. Yani afadhali tu hata amekufa.
Wewe mimi. Yaani mimi nikikumbuka siku ile alivyokuwa anatuchapa, yaani ninamchukia, mimi namchukia mfalme. Afadhali hata amekufa.
Kwanza afadhali dada yangu. Mfalme amefariki. Yaani sasa hivi mwanaume niliyemchagua ndo atakayenioa.
Upo sawa kabisa mdogo wangu. Hata mimi pia nimefurahi mfalme amekufa. Watoto wangu kani ule watoto wangu wawili jamani. Na kizazi changu jamani. Yaani mfalme alikuwa ananikera kiasi kwamba mpaka nilikuwa nachukia na kulia.
Haya jamani, twendeni msibani.
Haya, twendeni. Samahani, naomba labda nikuulize, ilitokeaje mpaka mfalme ukamkuta mauti? Maana alivyoaga huko alikuwa ameenda kwenye maombi makali sana.
Sawa kabisa. Tuliweza kumkuta katika mizimu mikali sana kwenye himaya yetu. Alikuwa yeye pamoja na Malikia pamoja na vijakazi wengine walikuwa tayari walishakufa. Ikabidi tuweze kuwastiri na kuweza kuwafikisha kwa sababu tuliweza kuifahamu ile miili.
Sasa kwanza kwamba mlikuta kwenye mizimu na wameshafariki, na miili mingine labda ya wale vijakazi mbona sijaiona?
Ile miili mingine bahati mbaya ilikuwa imeharibika sana, hivyo basi haikuwa rahisi kuweza kuichukua na kuweza kuifikisha huko kwa sababu ilikuwa imeharibika sana. Kwa hiyo ikabidi tustiri kule kule ili miili mingine ambayo ilikuwa inawezekana kuileta, na ndio maana tukaweza kuifikisha hivyo.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini nikuombe, mnaweza mkaendelea kubaki tu kwanza hapa kwenye maa yetu mpaka tumalize mazishi, alafu mambo mengine yanaweza yakaendelea kama hamtojali.
Hamna shida.
Basi sawa, karibu.
Asante sana.
Kaenda.